Dhambi. Lakini nikiwa katikati ya damu ya Yesu, never ever man, never ever. Mungu anatulinda. Mwenyekiti wa kitongoji, Mungu anatulinda kabisa, ndugu yangu Lukele, safi. Yesu anatulinda. Unamkataa Yesu, unataka nani? Unataka majini? Unataka upate hela za muda mfupi uende jehanamu? Waso man, waso. Kila siku naongea, kwa nini ujiuze? Kanisa karibia linanyakuliwa. Sasa dereva atakuwa akiendesha mchomoko, akinyakuliwa kama ameokoka, wanaobaki wanapata ajali. Hebu sikiliza mtu wa Mungu, dereva wa meli atakuwa anaendesha meli kutoka Dar es Salaam anaenda Zanzibar, bahari ya Hindi. Kama dereva atakuwa ameokoka, Biblia inasema unyakuo, kufumba na kufumbua, atanyakuliwa, meli itapata ajali. Nilichotafakari, patatokea ajali nyingi sana. Inawezekana mwanaume na mwanamke watakuwa wanafunga ndoa, wameandaa na vilinda vya wali, wakati mchungaji anataka wavalishe pete. Kama mwanamke ameokoka au mwanaume, Biblia inasema kufumba na kufumbua, atanyakuliwa, atapotea. Taarifa ni hivi, dunia itakuwa na watu waliopotea wengi kupita kawaida. Sio Tanzania, ni dunia nzima. Sikulazimishi yaamini haya maneno. Ninachotaka tu kusema ni kwamba sisi tunasema, wewe unachagua. Kuna unyakuo unakuja kabla ya hukumu ile ya mwisho ya moto. Kwanza inatangulia unyakuo, watakatifu wanaenda, panabaki na shida duniani, halafu baadaye itakuja ije moto milele na milele. Kutakuwa na ajali nyingi jamani, ajali nyingi sana. Nilikuwa najiuliza, kuna jamaa atakuwa anaendesha treni, mwanangu, treni ya umeme, atakuwa ametoka Dar es Salaam anakuja Kigoma, treni imejaza watu 2000. Kumbe dereva ameokoka. Ghafla dereva atanyakuliwa, treni itabaki haina dereva. Zitakuwa ajali nyingi. Walimu wa Makele Sekondari tutakuwa tunafundisha, na inawezekana tutakuwa tunachapa na viboko wanafunzi. Mimi na mwalimu mwenzangu Sosi pale, Sosi Peter Shiguru, rafiki yangu ameokoka, nampenda Yesu, na yeye Msukuma aliyeokoka. Sosi njoo wakuone, Msukuma uliyeokoka. Wanaookoka ni masikini. Nani alikwambia? Nani alikwambia? Watu wana kazi zao, watu wamekuwa Yesu. Tunataka tufurahi duniani halafu twende mbinguni. Haleluya. Huyo ni Msukuma anaitwa Sospeter Shiguru. Anaabudu pale kwa mchungaji rafiki yetu, ndugu yetu Nicolaus Richard. Ameokoka, anampenda Yesu na ana Probox, ana gari yake iko hapo. Inafanya biashara gari yake. Hajaenda kwa waganga wa kienyeji kuweka hirizi. Sosi, gari yako hujaenda kuweka hirizi, inalindwa na damu ya Yesu na haijapata ajali. Yesu analipa na chenchi na baki. Tutakuwa Makele Sekondari tunafundisha. Biblia inasema itapigwa parapanda ya malaika, dakika moja kufumba na kufumbua, Yesu anakuja. Tukiwa tunafundisha tutabadilishwa. Wataviona viatu vyangu nango hizi hivi hatuendi navyo. Si unajua hivi vilitoka mavumbini vitarudi wapi? Tukibadilishwa tunapaa. Inawezekana na mwalimu Makengo atakuwa ameokoka. Kama na mwalimu Makengo atakuwa ameokoka, na yeye atapaa. Inawezekana na mkuu wangu wa shule Abudoni Baritazari, kama na yeye atakuwa ameokoka, na yeye atapaa. Oh, inawezekana na Juma Sigiri bwana, inawezekana atakuwa ameokoka. Kama rafiki yangu mwalimu Sigiri atakuwa ameokoka, na yeye atapaa. Inawezekana rafiki yangu mwenye Mpesa Madamu Rehema Sembe, inawezekana atakuwa ameokoka, na yeye kama ameokoka atapaa. Makele Sekondari walimu watapotea wengi, ndipo watasema walimu wamepotea. Wakati wanaenda polisi, walimu Makele Sekondari wamepotea, wataambiwa Kumbe kuna polisi fulani ameokoka. Kumbe mkuu wa kituo cha polisi Bwana Makele, kumbe OCS na yeye ameokoka. Watasema acheni kuleta kesi, hata sisi polisi OCS hatujui aliko enda. Watasema na Afande Juma, my God, Afande Juma na yeye ameokoka. Jejejejejeje. Wataenda usalama wa taifa. Watakapoenda usalama wa taifa, wataambiwa oh, mkuu wa usalama wa taifa Kasuru na yeye hayupo. Patakuwa na taarifa za watu kupotea. Naomba nikwambie, itakapotokea hivyo, ujue watakatifu wamefanyeje. Ukimwona askofu wako yupo, ujue ameachwa. Ngambe si ngambe. Ukimwona katekesta yupo, ujue amebaki. Ukimwona maalimu yupo, mwanangu, ujue amefanyeje? Amebaki. Wote walioenda watakuwa wamepotea. Na wewe ukijiona upo, ujue umefanyeje? Sasa mwalimu, manake nini? Nataka niwaambie wale ambao hamjapata ajira, wale ndugu zangu wenzangu tuliosoma hatujapata ajira, patatokea ajira nyingi sana, maana kwenye kila taasisi kuna waliookoka, patakuwa na ajira nyingi sana. Halafu inawezekana wenye siri ya nchi na wenyewe watakuwa wameondoka. Waliokufa watafufuka kama wamekufa katika Kristo. Bernard, jamani, Bernard Membe tunajua tulimpenda, aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje. Bernard Membe amefariki. Kama Bernard Membe ameokoka, na yeye atafufuliwa kwanza. Twende tukamlaki Yesu. Maandiko yanasema wale ambao watakuwa walikufa wakiwa hawajaokoka, kuna kilio na kusaga meno. Patakuwa na shida duniani kote, patakuwa na hatari sana. Mtumishi, unatushaurije? Naomba unisikilize. Fanya mambo yote ukiwa umeokoka. Kila siku huwa najikagua, nisije sijui Yesu atakuja lini. Fanya biashara ukiwa umeokoka, my friend, kuna shida gani? Endesha gari ukiwa umeokoka, nasisitiza. Uza mitumba ukiwa umeokoka, uza chips ukiwa umeokoka, fanya bodaboda ukiwa umeokoka, nenda shamba. Biblia inasema watakuwa shambani wawili, hata wakulima wataenda mbinguni. Naomba tuwe tayari, hatujui siku wala karibu Yesu anakuja. Maovu, tuko mwisho, maovu ni mengi. Na ninawaambia wanadamu wa Makele, tunakoenda ni kugumu, hakuna raha tena. Haya makorona yatatoka, yatakuja mengine. Haya majanga, kukosa mvua, yaani eti yale maisha ya debe kuuzwa 200. Yaani hii ngoma wanangu tunaweza tusikutane nayo tena. Eti bakuli la mahindi kuuzwa shilingi 100. Tunaweza tu, yani tunakoenda hali ni ngumu. Kwa nini? Karibia Yesu anakuja. Alisema patakuwa na njaa mahali. Sasa hivi dunia yote inakabiliwa na njaa. Shirika la chakula duniani limetangaza, WFP, si ndio? World Food Program. WFP imetangaza dunia inakabiliwa na njaa. Yote hayo ni kwa nini? Karibia Yesu anakuja. Watu wa Makele mtakumbuka, karibu Yesu anakuja. Ninaomba watu wa Mungu tusimame tuliokaa. Mimi nimemaliza. Ujanja ni kutengeneza, ujanja ni kuokoka, ujanja ni kuokoka. Wanaotaka kuokoka ninawakaribisha. Usione aibu my friend, usione aibu kabisa. Yani kuokoka maana yake nini? Kuna mtu alisema, mwalimu, mimi sijui maana ya kuokoka. Kuokoka ni kukata tiketi kwa ajili ya safari ya kwenda wapi? Unakuwa na tiketi mfukoni, unakuwa unatembea mwanangu, unasema nina nini? Na tiketi. Kuokoka ni kukata tiketi. Haleluya! Kuokoka ni njoo kate tiketi, njoo kate tiketi. Fumba macho, nataka niombe kidogo. Fumba macho. Mungu, katika damu ya Yesu Kristo nakuja mbele zako. Nimeliongea neno lako Bwana hapa kata ya Makele. Watu wamelisikia wa kila aina, hata walioko kwenye nyanya wamesikia, hata walioko gesti wamesikia. Katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, wewe ulilolikusudia ulifanye. Shetani unayekamata roho za watu, katika jina la Yesu Kristo, achia neema yako Bwana iwe pamoja nasi.
Ninauliza, ukiwa huko umetulia hapo katika utulivu huo, jamani, kuokoka ni hiari. Ninauliza kwamba mtumishi, ninaomba unisalishe sala ya toba. Ukimkiri Yesu unaokuwa umeokoka. Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono, nayesema namtaka Yesu. Nyosha mkono, nyosha mkono. Jamani, natoa mwaliko, hata kama uko kule ng'ambo, nyosha mkono, nyosha mkono hapo ulipo, nyosha, nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono, unasema namtaka Yesu. Nyosha mkono, nyosha mkono. Jamani, nyosha mkono, nyosha jamani, nyosha, nyosha. Ndio rafiki yangu safi, una akili. Ngoja waje wakusaidia hiyo baiskeli uvushe, uvushe rafiki yangu, una akili. Una Dani, msaidie.
Tengeneza maisha yako, utakufa utaishi, mkaribishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Unasema mtumishi, niombee. Nyosha mkono, nyosha mkono. Njoo, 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 njoo. Kuna yule mzee alikuwa anasema tumwombee sala ya toba mwanzoni. Mzee Raymond yuko wapi? Mzee Raymond. Kuna mzee Raymond alikuwa anasema tumwombee. Mzee Raymond. Mama, una akili. Mzee Raymond yuko wapi?
Tengeneza maisha yako, utakufa utaishi, mkaribishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Mzee Raymond yuko wapi? Mzee, njoo, njoo, asante sana. Njoo, nyosha, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Yule mzee Raymond yuko wapi? Mleteni mzee Raymond jamani. Nyosha mkono, nyosha mkono, usiogope. Vijana, vijana, ndugu zangu, nyosha mkono. Njoo, asante sana, ubarikiwe. She is my friend. Asante, nakupenda. Mungu akubariki. Asante ndugu zangu, njooni.
Tengeneza maisha yako, utakufa utaishi, mkaribishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Thank you, thank you. Thank you my friend. Nyosha mkono. Kuokoka ni rahisi. Kuokoka ni rahisi, kuokoka ni rahisi. Kuokoka ni rahisi, ni kusema tu kwamba Yesu, ni kuamini Yesu alikufa akafufuka. Kuokoka ni kuamini Yesu alikufa na kufufuka. Nyosha mkono. Afande nilikuona, afande nilikuona. Afande nilikuona. Afande nilikuona, afande. Ndio mheshimiwa. Yesu asifiwe sana. Amen. Karibu sana. Karibu tukombe.
Tengeneza maisha yako, utakufa utaishi, mkaribishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Karibu kijana wangu, njoo mzee wangu. Njoo, nilikuona mzee, nilikuona. Nilikuona mzee wangu. Yesu anakupenda. Ubarikiwe. Yesu anakupenda mzee wangu. Jesus love you my friend. Yesu anakupenda. Nyosha mkono, nyosha mkono. Jamani, nyosha ni mkono kwenye kahawa, nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha mkono, nyosha, nyosha, nyosha. Nyosha kwenye mkahawa. Yes, nyosha mkono. Nyosha mkono. Hallelujah.
Tengeneza maisha yako, utakufa utaishi, mkaribishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Asante. Nyosha mkono, nyosha mkono. Mungu wangu. Ndugu zanguni. Ndiyo Bwana. Welcome. Nakusikia unataka, njoo nikusindikize. Njoo. Ubarikiwe sana. Tusalimiane tu, tusalimiane tu. Amen. Amen. Shikamoo mzee. Amen, ubarikiwe sana. Amen, amen, amen. Yes, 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 yes. Asante waimbaji, asante waimbaji, asante waimbaji. Asante waimbaji. Sasa huwa nawaambia watu hivi, Yesu anawapenda. Unajua sisi watu tunawadharau hata wale wanaojiuza. Yesu anawapenda. Yesu alisema hivi, amekuja duniani kwa ajili ya watu wenye dhambi. Alikula nao chakula. Kuna dada unajiuza na kutangazia Yesu anakupenda. Kuna jamaa unavuta bangi na kutangazia Yesu anakupenda. Kuna jamaa wewe kazi yako ni ujambazi. Yesu anapenda majambazi. Mwalimu, nitajuaje? Yesu akiwa msalabani alimuokoa jambazi akaenda mbinguni. Yesu anapenda watu, tusiwe tunawatukana. Mungu awabariki sana. Amen. Dada yangu, amen. Glory to God. Amina, asante sana, asante sana. Mchungaji, njoo wausalishe sala ya toba. Halafu baadaye niseme mambo machache. Kuna mambo nataka niseme, uendelee kunisikiliza. Haleluya. Yesu anawapenda. Yesu anatupenda. Yesu anapenda watu wote. Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya wenye shida. Kuna watu wana magonjwa, Yesu anawapenda. Kuna watu wanateseka, wanafanya biashara, hawaoni hela inayeyuka. Naomba nikwambie, iko damu ya Yesu. Tangu mimi namshukuru Mungu sijawahi kuona eti hela sijui imeondoka, haijawahi kutokea. Jamaa yangu mwalimu mmoja eti kauzaji kakao kanamuuzia nyama. Kajamaa kama kele, jamaa yangu anaitwa Jackson Shao. Eti kajamaa kanamwambia eti nimeona panya.
Eti nimeona panya inaingia kwenye mfuko inabeba hela. Eti Kengwa, mwanangu, panya inabeba hela, Mwalimu Jackson Sha. Nikamwambia na nilikuwa sijaokoka, nikamwambia dogo anakugonga mwanangu, muongo huyo.